Hali inazidi kuwa mbaya katika hospitali kuhusiana na vitanda vya wagonjwa katika vyumba vya wagonjwa mahututi maarufu ICU. Hospitali nyingi zimefurika wagonjwa huku hali ikiwa kusubiria na kufa au kupona ndipo kupatikane nafasi kwa wengine katika vyumba vya wagonjwa mahututi. Katika kaunti ya Nairobi, vitanda vyote 86 vya kitengo cha ICU katika hospitali ya kitaifa ya rufaa ya Kenyatta vina watu wanaofikishwa huko katika hali mahututi wakilazimika kutafuta njia mbadala ya matibabu. Hali si nzuri aidha katika Nairobi Hospital, licha ya arubuni maarufu deposit ya kulazwa katika kitengo cha ICU kuwa ghali, gharama ambayo huongezeka kwa kasi kulingana na kipindi unachobaki hospitalini. Hospitali ya Rufaa, Utafiti na Mafunzo ya Chuo Kikuu cha Kenyatta, licha ya kusifiwa mara kwa mara kuwa na vifaa vya matibabu vya kiwango cha juu zaidi, pia imejipata kulemewa na hali ilivyo kuhusu korona. Mgonjwa atahitaji kulipa arbuni maarufu deposit ya shilingi 200,000, ila hapa pia vitanda vyote vimejaa. Hospitali ya MP Shah ikiwakilisha hospitali za kibinafsi jijini Nairobi, licha ya kiwango chake kidogo na bei ghali, tayari imejaa wagonjwa. Matumaini sasa yamesalia katika hospitali ya Nairobi West ambayo ina vitanda 23 vilivyosalia katika kitengo cha ICU. Huku hayo yakijiri, huenda shehena ya pili ya chanjo ya AstraZeneca ikachukua muda zaidi kutokana na kusitishwa kwa muda utengenezaji wake huko India. Inadaiwa nchi nyingi zitaathirika na ngoja ngoja hiyo. Kwa mujibu wa tangazo la UNICEF, hali hiyo imetokana na changamoto za utengenezaji chanjo hiyo kwa wingi, hasa kutokana na mazingira yaliyopo sasa. Kwa sasa hata hivyo, utoaji chanjo unaendelea ila sio kwa kasi iliyotegemewa kutokana na ususiaji wa watu. Watu walio na umri wa miaka 58 na zaidi wametakiwa kuenda kupata chanjo hiyo kutokana na urahisi wa maambukizi katika umri huo. Ben Kerera, K24, saa 1.